Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais John Pombe Magufuli ameapishwa kuongoza taifa la Tanzania kwa awamu ya pili baada ya kushinda uchaguzi ulioandaliwa tarehe 28 Oktoba nchini humo. Hafla ya kumwapisha Magufuli imefanyika Alhamisi tarehe 5 Novemba mwaka 2020 katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma na kuwaleta pamoja wananchi na viongozi mbalimbali kutoka ndani na vilevile nje ya taifa hilo. Katika hotuba yake, Rais Magufuli ametoa shukrani kwa Watanzania wote kwa kumwamini na kumchagua kwa mara nyingine kuliongoza taifa hilo kwa miaka mingine mitano, akisisitiza kuwa ushindi aliyopata si tu wa chama tawala cha Mapinduzi CCM bali ni ushindi kwa Watanzania wote.
Nawashukuru pia Watanzania kwa kukipa ushindi mkubwa chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM. Ushindi huu sio wa wana CCM peke yao, ni ushindi wa Watanzania wote.
Magufuli alishinda kwa kupata kura milioni 12,516,252 ambayo ni asilimia 84 ya kura zote zilizopigwa, akifuatwa kwa umbali na Tundu Lissu kutoka chama cha upinzani cha Chadema aliyepata kura milioni 1.9. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini Tanzania NEC, jumla ya watu milioni 15 walipiga kura hizo, wakati waliojiandikisha kupiga kura walikuwa milioni 29.7. Kwingineko, mgombea wa chama cha Democratic katika uchaguzi wa urais nchini Marekani Joe Biden anaelekea kupata ushindi licha ya ushindani mkali kutoka kwa mpinzani wake Rais Donald Trump. Vyombo vya habari nchini Marekani vinaripoti kuwa Biden ameshinda majimbo ya Wisconsin na Michigan na kumweka katika nafasi nzuri ya kushinda, na sasa anahitaji tu kura 6 ili kupata kura 270 za wajumbe ili kutangazwa mshindi. Matumaini ya Biden ya kuingia ikulu yalizidi kuwa makubwa baada ya kushinda katika jimbo la Michigan lenye kura 16 za wajumbe maalum na vilevile Wisconsin. Katika taarifa fupi aliyoitoa akiwa pamoja na mgombea mwenza wake Harris Kamala, Biden amesema hawezi kujitangazia ushindi, lakini ana matumaini kwamba shughuli ya kuhesabu kura itakapomalizika wataibuka kuwa washindi.
And now, after a long night of counting, it's clear that we're winning enough states to reach 270 electoral votes needed to win the presidency. I'm not here to declare that we've won, but I am here to report when the count is finished, we believe we will be the winners.
Wakati huo huo, Rais Donald Trump amefungua kesi ya kupinga mchakato wa kuhesabu kura katika majimbo muhimu ya Wisconsin, Georgia, Pennsylvania na Michigan. Trump amedai kwamba alikuwa anaelekea kupata ushindi, lakini kuna njama za udanganyifu zinazofanyika na upande wa chama cha Democratic ili ashindwe. Huku hayo yakiripotiwa, ghasia za baada ya uchaguzi zinaripotiwa kuibuka katika maeneo mbalimbali ya Marekani, huku hali ikitabiriwa kuwa mbaya zaidi baada ya matokeo. Wademokrat wanaandamana kuunga mkono mchakato wa kuhesabu kura unaoendelea, huku wa Republican wakitaka shughuli hiyo isitishwe kutokana na madai ya Trump ya kuibiwa kura. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.